Vipi vipi, Ishiga Maria na hii ni A Digital. Please guys, make sure kwamba una subscribe ili tuweze kwenda sambamba kabisa na uweze kupata zile exclusive ambazo tunakuletea hapa every single day, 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 day. And you know what guys, we need to start kumchangia mwenetu ili akapange chumba chake. Do you know what I'm talking about? Of course it's Whozu, ambapo kupitia kwenye Instagram page yake bwana ameandika kuna picha ambayo inasambaa lakini ambayo imebeba ujumbe wa tuanze lini kumchangia mwenetu ili akapange chumba chake. Whozu alichukua kama ilivyo na akaweza kuipost kwenye Instagram page yake, ambapo akaandika hivi: mtakaochanga asubuhi namba ni ile ile mwisho 01, jina Oscar Lelo, na mnaoanza usiku huu tumieni namba ile ile ya WhatsApp mwisho 0. Akaweka viemoji vya kucheka, lakini pia akaweka hashtag chumba seble, akaandika pale mweka hazina Billnass. Lakini pia bana haikuishia hapo, ambapo alivyoandika hivyo watu wengi walikuja kucomment, ikiwemo Mwijaku pamoja na Billnass mwenyewe pamoja na Fred Vunjabei, ambapo Billnass yeye aliandika hivi: mchango ukifika milioni 5 njoo uchukue iPhone 15, kulala tutalala hata kwenye mashelf ya dukani kwa Fred Vunjabei. Akaweka vi-emoji vya kucheka. Lakini pia Fred Vunjabei alikuja kujibu pia Whozu akamwambia alikuwa anambana sana Manunu, ahame kwa kweli. Lakini pia Mwijaku alikuja kumaliza huu tata, ambapo aliandika Whozu, wewe unatuchezea akili wewe, najua unaishi kwako na una maisha mazuri, pia unajenga ghorofa na kuja kukuumbua mdogo wangu. Ni vitu ambavyo aliandika. Lakini pia Nifa alikuja kuandika, mimi naanza usiku, haya bi mkubwa ni haya ya bi mkubwa ni mateso. Lakini pia kama unakumbuka bana, for the first time Whozu ameweza kufunguka kuhusiana na kile ambacho mama Wema Sepetu alikisema kuhusiana na kile ambacho alifoka sana, alisema mambo mazito sana kwamba yeye bana apendezwi kabisa kuona mwanaume anakaa nyumbani kwa mwanamke, na hasa ukiangalia bana Whozu anaishi kwa Wema Sepetu. It's like alimtupia dongo Whozu kwamba hey, sitamani kabisa uishi kwa mwanangu, kwani kama unampenda kwa nini usimchukue ukaishi naye kwako, ama uje akuintroduce as a boyfriend ama as a husband na vitu kama hivyo, ama as a fiancé. Lakini pia Whozu alikuwa na show yake pale Mbeya katika moja ya festival kubwa sana nchini Tanzania, ambapo wakati akitumbuiza aliweza kutia ule utani kuhusisha swala lake na mama mkwe wake, ile ya kutopendezwa yeye kukaa kwa mtoto wake Wema Sepetu. Aliweza kusema wale ambao hampendwi na mama mkwe nyosheni mikono juu. Are you guys there? Hampendwi na mama wakwe zenu. Sasa Whozu aliweza kuwakilisha kwa hivyo na kusema kwamba kama mpendwi na mama mkwe wako nyosha mkono wako juu. Ni swali ambalo watu wengi wanajiuliza this time, Whozu amepata wapi nguvu ya kufanya kitu kama hicho, ya kusema kitu kama hicho? Na ukiangalia he's deeply in love with Wema Sepetu. And please guys, make sure kwamba una subscribe ili uweze kupata zile habari zote ambazo tunakuwekea. Isha Maria, let me see you next time. We love you and bye bye.